Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa: mlipuko wa kipindupindu wadhibitiwa nchini Uganda, na huko Syria, licha ya azimio, makombora yaendelea kumiminika Ghouta Mashariki. Homa ya Lassa ya rindima Nigeria. Karibu na tuwe sote.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNEWSKiswahili. Mimi ni Patrick Newman, tuwe sote. Tuanze nchini Uganda. Licha ya idadi ya wakimbizi walioambukizwa maradhi ya kipindupindu nchini Uganda kuongezeka hadi 949 katika takribani wagonjwa 700 Ijumaa iliyopita, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini humo limesema mlipuko huo unaweza kudhibitiwa. Taarifa kamili anayo Assumpta Massoi.
Afisa mwandamizi wa uhusiano wa UNHCR nchini Uganda, Joyce Munyao Mbithi, alizungumza na mwandishi wetu John Kibego huko nchini Uganda na kueleza ni kwa nini idadi imepungua hata na kutia matumaini. Kibego, alikuelezaje Bi Mbithi?
Bi Mbithi ameniambia kwamba idadi hii imepungua kutokana na juhudi za shirika hilo la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake wengine ikiwemo serikali ya Uganda, ambazo zimejumuisha harakati za kuhamasisha jamii ya wakimbizi pamoja na jamii za wananchi kuhusiana na jinsi gani wanavyoweza kujikinga dhidi ya maambukizi ya maradhi haya ya kipindupindu.
Kuna taarifa zozote ambazo zimeripotiwa za kifo kwa wagonjwa wa kipindupindu?
Wamesajili kifo kimoja tu cha kipindupindu tangu Ijumaa hadi leo, ambacho kinafikisha jumla ya vifo tangu mlipuko huu ambao umeingia kwa wiki ya pili kuwa watu 27.
Na wakimbizi ambao walikuwepo hapo wakipata huduma wana matarajio ya kurejea nyumbani Ituri?
Wale waliokimbia kutoka Ituri walikuwa nasubiri tu, unajua ni karibu sana kuvuka tu ziwa Albert unafika katika vijiji vyao. Walikuwa nasubiri tu hali ya utulivu irejee kule nyumbani waweze nao kurudi makwao. Lakini kilichokuwa kinatisha sana ni kwamba kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kulikuwa na hatua za haraka kuwapeleka katika kambi ya wakimbizi ya Kyangwali.
Tunaelekea nchini Nigeria. Watu 90 wamefariki kutokana na homa ya Lassa iliyolipuka mapema mwaka huu nchini Nigeria na pia kubainika katika nchi jirani Afrika Magharibi. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema leo kuwa idadi mpya ya waathirika wa homa ya Lassa ambayo imetolewa na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Nigeria NCDC inaonyesha kuwa kati ya Januari mosi na Februari 25 mwaka 2018 visa 1081 vya homa ya Lassa viliripotiwa, ambapo 317 kati ya hivyo vilihakikishwa na maabara. Msemaji wa WHO Tarik Jasarevic amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kuwa idadi ya kesi zilizohakikishwa kwa kipindi cha wiki 8 ni zaidi ya 305, idadi ambayo hadi sasa ndiyo kubwa kabisa kutokana na mlipuko wa homa ya Lassa, na kwamba
90 deaths were
Vifo 90 vimeripotiwa na 64 kati ya hivyo kuthibitishwa maabara, na homa ya Lassa imekuwa ikizikumba nchi za Afrika Magharibi ikiwemo Benin, Liberia na Sierra Leone. Zote zimeripoti kuthibitishwa kwa homa hiyo mwezi uliopita.
Confirmed Lassa cases in the past month.
Homa ya Lassa inasababishwa na kirusi ambacho kinaambukiza mwanadamu kupitia chakula ama vyombo vya nyumbani vilivyojaa mkojo na pamoja na kinyesi cha panya. Dalili za ugonjwa huo ni homa kwanza, mtu hujisikia mnyonge. Baada ya siku chache, mgonjwa huanza kuumwa na kichwa, koo linalowasha, kuumwa na kifua, kutapika, kuharisha na kusokotwa na tumbo. Uso wa mgonjwa unaweza kufura, kuumwa na mapafu na kutokwa damu mdomoni. Homa hiyo hukaa mwilini kati ya siku 6 na 21.
Punde tunakuletea habari kutoka mashinani. Leo tunaelekea Mutukula mpakani mwa Uganda na Tanzania. Nini kilichojiri huko? Kaa nami usiondoke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia UNNEWSKiswahili ambayo ni YouTube channel yetu. Mimi ni Patrick Newman.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tunaelekea nchini Syria ambako mapigano makali yameendelea leo asubuhi kwenye eneo la Ghouta Mashariki nchini Syria licha azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutaka sitisho la mapigano kwa siku 30 ili misaada iwafikie wahitaji na wagonjwa waweze kuhamishwa. Flora Nducha na ripoti kamili.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imesema mashambulizi ya makombora yanafuatia operesheni nzito ya kijeshi inayoendeshwa na serikali ya Syria na wadau wake dhidi ya vikundi vilivyojihami ambavyo vimezingira eneo hilo la Ghouta Mashariki. Msemaji wa OCHA huko Geneva, Uswisi, Jens Laerke amesema tathmini ya mashambulizi ya siku ya Jumapili pekee kwenye eneo hilo inaonyesha kuwa watu 30 wakiwemo wanawake na watoto wameuawa. Amesema Umoja wa Mataifa unajiandaa na uko tayari kupeleka misafara ya shehena ya misaada ya kuweza kuokoa maisha punde hali itakavyoruhusu kwa Ghouta Mashariki, na kwamba wako tayari na wana mipango ya kuhamisha mamia ya wagonjwa kadri watakavyoweza kufanya hivyo. Siku ya Jumamosi, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha kwa kauli moja azimio litakalotaka sitisho la mapigano kwa Ghouta Mashariki, ambako mapigano ya zaidi ya wiki moja sasa yamesababisha vifo vya mamia ya raia.
Na sasa ni mashinani, tuelekee huko Mtukula mpakani mwa Tanzania na Uganda.
Mi naitwa Ernestina Kokusi Mabankobeza. Mi ni mfanya biashara wa mama ntilie. Ni biashara ya kupika chakula kwa ajili ya wateja. Wanatoka sehemu mbalimbali, kuna wa magari, kuna wasafiri wa wadogo wadogo na ambao wanapita kwa ajili ya kula chakula. Kwa sasa hivi tuna matatizo kidogo kwa ajili ya kuhamahama ovyo ovyo. Kuna kipindi kifupi tulikuwa tunafanyia kule chini ya TRA tukahamishwa kwa ajili ya kusafisha mazingira, tukaingia ndani ya TRA tukahamishwa. Kwa sasa hivi tuko kwenye vibanda hivi vya kupangisha, lakini gharama iko juu na kipato chetu ni kidogo mno. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba huduma angalau tupunguziwe au tafutiwe sehemu nzuri ya kujipaki ili tupate sehemu ya kupikia chakula. Tusiwe tunaongezewa kodi. Yaani ukiangalia kodi hapa ni 100,000 na kipato changu ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ni kama niko chini kabisa. Na huku tunasomesha watoto, tuna vyama vingine vya kutusaidia. Ni kama yani tutaanguka kabisa na watoto tutashindwa jinsi ya kuwasomesha.
Kwa taarifa hiyo kutoka mashinani ndio nahitimisha jarida la leo. Tuungane tena hapo kesho kwa habari kutoka Umoja wa Mataifa. Mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.